Karibu tena, tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. Kubwa zaidi ni maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo, huku polisi Dar es Salaam wakiwa wametanda kila kona. Lakini pia kuna taarifa nilikusogezea hapo awali ambayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aliposti kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, na kudai ya kwamba magari matatu yakiwa yamejaa polisi yamezingira nyumba yake na kumtaka kuripoti kwa RCO. Na taarifa nyingine kubwa ambayo pia Chadema nao wameiposti kwenye mitandao yao ya kijamii ni kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa zikiambatana na picha pamoja na video asubuhi hii kuwa nyumba ambazo wanaishi viongozi wake ambao ni mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tundu Lissu zimezingirwa na askari polisi tangu jana usiku, ikiwa leo ndio siku iliyopangwa kufanyika maandamano ya amani ya maombolezo ya haki. Kwa upande wa Tundu Lissu amethibitisha hilo yeye mwenyewe, lakini kwa upande wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, taarifa iliyotolewa na chama hicho kuhusu nyumbani kwa mwenyekiti Freeman Mbowe inasomeka kama ifuatavyo. Tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23 mwaka 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hiyo wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanakwenda kwenye maandamano. Hashtag maombolezo ya haki. Taarifa kuhusu nyumbani kwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ilieleza yafuatayo asubuhi hii: jeshi la polisi limezingira nyumbani kwa makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu. Taarifa nyingine imeonyesha ujumbe wa katibu mkuu John Mnyika akiwa ameuandika kwenye karatasi kwa mkono ukisomeka: naamini kwa nguvu ya Mungu mmeamka salama na ujasiri wa kufanya maombolezo ya haki kupitia maandamano ya amani. Ni maombi yangu wote mfike kwa wakati saa 3 kamili Magomeni Mapipa na Ilala Boma sokoni kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Nimepata taarifa wachache watakaovalishwa sare za Chadema waanzishe fujo kuhalalisha polisi kufanya udhalimu. Wadhibitini mapema kwa maadili na amani ya nguvu ya umma. Ulikuwa ni ujumbe wa John Mnyika. Lakini ukipitia baadhi ya maoni ya watu ambao wametoa maoni yao kwenye posti hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwajuza Watanzania kuhusu namna ambavyo polisi walivyozingira nyumba ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tangu usiku. Ukipita kwenye komenti watu mbalimbali wanatoa maoni yao, lakini kubwa ni kukumbushe tu kwamba walisema maandamano yanaanza saa 3 kamili asubuhi, lakini hadi hivi sasa hakuna kiongozi hata mmoja wala mwanachama aliyejitokeza. Lakini tutasubiria kuona nini ambacho kinaendelea na kila kitu tutakuhabarisha hapa. Kwenye maoni, huyu wa kwanza anasema hiki kinachofanyika ni aibu kuliko hata wangelinda watu kwenye hayo maandamano. Wapo waliositisha watoto kwenda shule, wapo waliofunga biashara zao kuhofia usalama wao, na serikali inakosa mapato pia. Lengo la maandamano ni kupeleka ujumbe kwa dunia, ili hali hii inaonyesha ujumbe utaenda viral kirahisi zaidi bila waandamanaji kuingia barabarani. Lakini pia mwingine anasema nguvu hiyo wangetumia kwa waliopotea, wangeshapatikana mapema kabisa. Lakini pia mwingine anasema kumbe serikali inapafahamu nyumbani kwa hasimu wao wa kisiasa, hii hatari haitakiwi wapafahamu anakolala Mbowe. Lakini pia mwingine anasema sasa huyo Mbowe atoke akutane na vijana wa Mulilo wamshughulikie mapema kabisa. Lakini pia mwingine anasema yani haya mabunduki, madefender na manguvu yote yangetumika kutafuta watekaji, si wangekuwa wamepatikana wote? Alafu kweli tumaini kuwa hawahusiki? Hapana, tuamini kuwa hawahusiki. Lakini pia mwingine anasema kwamba watu wanatembeza mabakuli, michango ya hospitali Hapa pesa vinatumika kumlinda mtu mmoja asiye na madhara. Lakini pia mwingine anasema Mbowe yuko kwenye maandamano, polisi hapo wanapoteza muda tu na jamaa hakulala hapo kwake. Tusubirie kuona nini ambacho kitatokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba kila taarifa tutakuhabarisha uweze kufahamu ni kitu gani kinaendelea. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.